Tunawatangazia rasmi jubilei ya miaka 50 ya Jumuiya Ndogondogo za Kikristo. Maadhimisho ya jubilei hiyo yanaanza rasmi mwezi huu wa Julai mwaka 2023 na kilele chake kitakuwa mwezi Julai mwaka 2024. Mbiu ya kuongoza maadhimisho hayo ni Jumuiya Ndogondogo za Kikristo, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu katika nchi za AMECEA.
Pokeeni mshumaa huu kama ishara ya Kristo, mwanga wa mataifa.
Jumuiya ndogondogo za Kikristo. Ujenzi wa jumuiya ndogondogo ni njia maalum ya kujenga sura ya kanisa ili kuwawezesha waamini kukaa pamoja kindugu, wakiungana katika umoja wa Roho Mtakatifu kwa kusikiliza pamoja neno la Mungu na kuadhimisha pamoja sakramenti ya umoja, yaani Ekaristi Takatifu.
Anahimiza sana kujitegemea. Tulipokuwa Kasita, sijasoma Kasita, sifikiri kwamba nimetokea wapi hapa, nilisoma Kasita na kama walivyo wenzangu wengi. Siku hizi na Bahati, kuna Sofi, kuna Sai, basi maisha ya awali pale alikuwa anasimamia kazi, kwa na huruma. Naenda kazini huko unalima kweli kweli, vuta jembe kama unavyovuta paa mezani, alima anasimamia pale. Baadaye watu kuangalia hivi hayupo, kumbe ameenda tayari, anamwambia bwana bwana. Kama siku ya ugali, naambia acha ugali, weka wali, alafu anarudi. Sisi tukirudi kule tunapata surprise, tunapata surprise kutoka kwenye ugali mpaka kwenye wali. Kwa maana alikuwa na wajali wale anaowahudumia, anawajali hao vijana wanahitaji kufarijika. Ni huo ndio mtazamo wa Kristo. Mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, kawafunulia watoto wachanga, wako tayari. Yeye pia kwa kuwapenda vijana, nakumbuka hapa Mahenge kulikuwa na sheti michezo, alikuwa anapenda sana michezo. Vyama tuwe michezo, aliunganisha. Na upande wa elimu pia alikuwa anashindanisha shule Kakwile, naifahamu Kakwile? Siku hizi imeongeza ongeza, zamani ilikuwa Kakwile kaongezeka, ilikuwa wazo lake, kwa wazo lake ni ushindani na hata shule zinafaulu, ilikuwa wazo lake, na mimi nisimamia kwa nzuri. Kaja ilianza watu kushangaa shangaa, lakini basi kawaida vitu vigeni vinakuwa hivyo. Amesimamia hivyo. Yeye huyu nilikutana naye pia Morogoro, mwalimu wangu na rekta.
Pata upadre tarehe 27 mwezi Julai mwaka 1973, na baada ya kupata upadre nikapata nafasi ya kwenda chuo cha elimu ya taifa Chang'ombe kusomea walimu. Nikarudi kufundisha seminari Kasita. Baadaye nikapelekwa Uswisi kusomea Kifaransa. Nikarudi nikafundisha Kasita. Nikafundisha hapo mwaka 78 mpaka mwaka 80. Kwenda Morogoro kwa rekta wa St. Peter's Seminary Morogoro hadi mwaka 1987 mwezi Agosti, na kurudi tena Kasita Seminari ambako nimekaa mpaka mwaka 2002 nilipoambiwa kwenda kufanya kazi parokiani Taweta. Ujumbe wangu kwa wote ni kwamba maisha haya ni ya utumishi wa upadre, tuwe tayari kutoa sadaka kwa ajili ya wengine. Tukiwa na moyo huo, basi tutaweza kuvumilia na kupokea yote ambayo yanakuja katika utumishi wetu.
Asante.